Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya 7 ya simulizi Alimtoa Bikra Binti Yake Bila Kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii nzuri yenye visa na mikasa anuai. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Ndipo mlango ukagongwa. Mr. Onesmo alishtuka na kutaka kwenda kuangalia, lakini Happy alionekana ni mtu aliyevurugwa, kwani pale tu baba yake alipotaka kunyanyuka ndipo alimvuta shati lake na kumvuta tena kumpiga romansi, huku akianza kufungua mkanda wa baba yake. Baba, please usiende, nipe kwanza, please baba. Epi, Epi, please, no, stop, hapana. Ndipo alipojikuta suruali na boksa yake vipo pembeni. Happy alianza kushika rungu ya baba yake tena barabara bila uoga wowote, iliyosimama kama mnara wa Babeli. Akafikia kwenye hatua ya kulamba taratibu koni ya baba yake. Hapo ndipo Mr. Onesmo alibaki akishangaa sana, kwani ulimi wa mwanaye ulikuwa na moto mno, yaani tena sana. Na mara tu alipogusisha ulimi wake kwenye rungu la baba yake, alishangaa baada ya kumwona baba yake akitetemeka kwa ghafla sana. Ndipo mlango ukagongwa tena, na tena ilikuwa ni kwa nguvu zaidi. Kwa mara hii ya pili, Happy yeye ndiye aliyemwambia baba yake, nenda kamsikilize, huenda ni mtu muhimu. Sura ya Mr. Onesmo ilijikunja kweli kweli, kuashiria kutotaka kwenda kuangalia hilo jambo au huyo mtu aliyekuwa akigonga. Ndipo akachukua suruali yake na kuivaa, kisha akaelekea moja kwa moja nje na kufungua mlango ili kutazama ni nani aliyekuwa akigonga mlango. Na alipofungua alistuka kuwaona watu wawili waliovalia vizuri suti zao. Walianza kwa salamu. Habari yako bosi? Bila shaka hapa ni kwa Mr. Onesmo. Ndiyo. Karibuni. Sijui niwasaidie nini. Okay, tumeagizwa kutoka makao makuu juu ya kuja kukuhamisha kuelekea kwenye nyumba yako mpya iliyopo eneo la Masaki. Hivyo tupo hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Sawa. Mimi ndio Mr. Onesmo. Karibuni sana vijana. Tafadhali wacha tujiandae. Kesho asubuhi muje kwa ajili ya hiyo kazi. Sawa. Wakampatia barua kisha wakaondoka. Lilikuwa ni jambo zuri sana, tena la ajabu na la mshangao. Tena ulikuwa mshangao mkubwa sana kwa Mr. Onesmo.
He, hakika kweli uchawi upo. Hii ni hatari. Hakika nimeamini haya mambo yanawezekana. Ndipo alipochukua simu yake na kutafuta namba iliyoandikwa mtaalamu Hinchitu. Na mara baada ya kupokea simu alisikika, halo, halo, salama dokta? Ndiyo, ni salama. Nilikuwa nakupa taarifa tena na shukrani zito. Jambo langu limefanikiwa, hivyo kesho nitakuja. Sawa, hakuna shida, ila wakulu wameniambia kuna jambo la msingi sana. Na mara baada ya kama dakika moja ya maongezi yao, Mr. Onesmo alishtuka mara baada ya kusikia taarifa kutoka kwa mtaalamu Hinchitu. Alianza kunung'unika, oh jamani, hii sasa ni hatari. Mbona hili sharti la safari hii ni gumu mno? Imekuwaje tena? Na inawezekana vipi ikiwa tayari tumeshazungumza? Mr. Onesmo alibaki akilalama tena sana, huku akikosa cha kufanya. Aliwaza na kuwazua juu ya hii taarifa, ndipo aliona si haba. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri kutoka hapa Simulizi TZ. Alimtoa bikra binti yake bila kutegemea kilichomkuta. Hakika ni funzo kwa wazazi wengine. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic. Karibu ungane nami barabara kabisa.